Nimeyapitia. Natamani kwa kupitia mimi liwe darasa kwa watu wengine. Penina anasema nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania. Nilipozaliwa mimi nina ndugu zangu ambaye ni dadangu ambaye yeye ni wa kwanza na mimi ni wa pili kuzaliwa. Tuna baba, tuna mama. Tunaishi kijijini. Haya ndio maisha ambayo tunaishi. Wazazi wetu zaidi wanategemea kilimo, hasa babangu pamoja na mamangu. Pamoja na hali tuliokuwa nayo, tunaishi maisha ya furaha. Hatujawahi kuishi maisha ya kitajiri, kwa hiyo hatuwezi kuona kama haya maisha tunaishi si bora sana. Yamekuwa bora kwa sababu mara zote tuko pamoja, tukiishi kwa upendo. Mamangu naye ni mkulima ambaye anasaidiana na baba katika majukumu mbalimbali ya kilimo. Pamoja na yote, pia wazazi wetu wanajitahidi sana kutupeleka shule. Sisi ni moja kati ya mabinti ambao wamepelekwa shule hapa kijijini. Wazazi wetu walijitahidi kwa hilo. Mimi pamoja na dadangu tunasoma. Siku zinazidi kwenda na furaha tu ndio naweza nikaielezea kwa sasa. Penina anasema siku moja tulikuwa nyumbani tukipata chakula cha usiku, na baba aliweza kusema, nina rafiki yangu ambaye nilikutana naye kipindi cha nyuma. Alinieleza biashara ambazo anazifanya mjini, nikavutiwa nazo sana. Ametuma mtu pia kuja kunipa taarifa ya kwamba sasa ni ule wakati mwafaka ambao tunaweza tukafanya biashara pamoja. Hivyo ndivyo baba alizungumza, na mama akajazia pia. Baba yenu amekuwa na mipango sana, anataka kutukwamua katika maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo Mungu ametia mkono wake wa baraka. Hivi ninavyozungumza, baba yenu kesho kutwa ataondoka na ataenda kwa ajili ya kuweka mambo sawa kwa rafiki yake, na atafanya biashara na atarejea. Basi ilikuwa ni habari njema. Tunapopata chakula tulifurahi kama watoto. Mimi nilifurahi na hata dada pia. Na baba akasema mbaki salama. Dada akasema sasa baba, kumbe safari yenyewe sio kesho, mbona unaaga mapema? Akasema nyinyi ni watu muhimu sana kwangu katika maisha, familia ndio kila kitu. Kwa hiyo lazima niwape taarifa mapema. Tumekuwa tukipambana sana hapa kijijini kwa ajili ya kilimo, nyi wenyewe mnajua imekuwa ni changamoto. Ardhi hii imekuwa sio ardhi yenye rutuba. Mapambano yote yanakuwa yanaishia ardhini, hakuna chochote tunachokipata. Tunapoenda kujaribu huko, tunaamini tunaweza tukapata mafanikio. Nami naahidi lazima ifike kipindi familia yangu muishi maisha bora, ikiwezekana hata kutoka katika maisha ya kijijini tunayoishi na kuhamia mjini. Tulifurahi sana kwa sababu baba ndo anazungumza, na baba siku zote yuko pamoja nasi, anatupambania, tunajua. Kila mmoja alifurahi. Tulipomaliza tulienda kulala kama kawaida, na kweli kile baba alichokizungumza kilikuwa na ukweli. Baada ya siku kadhaa kupita, baba aliweza kujiandaa, nasi tuliweza kuagana na baba yetu kipenzi, na baba alianza safari. Tukabaki na mama yetu kipenzi. Mama tupo naye hapa nyumbani. Penina anasema tulikaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, na hata ukapita mwezi, na tuliendelea pia na maisha. Lakini mpaka ikafika miezi mitatu baba yetu hajarejea. Hii ikatupa wasiwasi. Hata dada mara nyingi alikuwa akiuliza, mama, hivi ndivyo ambavyo baba alisema anaenda kufanya biashara? Mbona alisema kwamba atarejea baada ya muda mfupi? Mama akawa anasema wala hata msipate wasiwasi, baba yenu atarejea. Inawezekana mambo yamekuwa mengi. Tuliendelea kuishi, lakini katika kuhesabu zile siku baba atarejea zilizidi zaidi. Ilifika mpaka miezi 6 baba hajarejea nyumbani. Mama akawa ni mwenye huzuni na mwenye kuwaza mambo mengi sana. Alitoa taarifa kwa ndugu na kuwaeleza, na taarifa zaidi za baba kwenda mjini anazo mama. Yaani mama ndo anajua kwamba baba ameenda kwa rafiki yake yupi. Na mama akawa anasema sijajua nini hasa ambacho kimeweza kumkuta baba yenu huko aliko. Nafikiri ni vyema tuweze kufuatilia. Nakumbuka siku zikasogea mpaka ikafika miezi 8 baba hajarejea nyumbani. Lakini kwa sababu tuko na mama, maisha yanaendelea tu pale nyumbani, panakucha, siku zinaenda, Mungu anajalia. Penina anatueleza haya katika safari ya maisha yake, na leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaanza mkasa huu katika ripoti ya leo hapa EFM. Penina anasema sasa mambo yanakuwa yanachanganyikana. Baba alikuwa na mchango mkubwa sana katika familia. Yeye ndio alikuwa mchangiaji mkubwa wa kipato hapa nyumbani. Shule nyingi baba ndo alikuwa akifanya za kusogeza maisha mbele.
Mama amebaki. Jukumu limekuwa zito sana la sisi kupata elimu, lakini tulizidi kusonga mbele tukitiana moyo. Tunachojua ni kitu kimoja tu, baba anatupenda na ameenda kutupambania huko, na baba atarejea na mafanikio yale aliyoyasema. Siku ziliposogea, nakumbuka siku nyingine katika nyakati ngumu sana katika maisha yetu, na hapo ilikuwa ni mshike mshike, hasa masuala ya kuendelea na shule, mimi pamoja na dadangu. Mama alisema, watoto wangu, hatuwezi kuendelea kukaa hivi siku zote tu, hatuna taarifa zozote za baba yenu na hakuna mtu yoyote anayejali. Angalia ndugu zake wananyamaza tu, wanasema atarudi, atarudi, yule ni mwanaume. Lakini hapana, lazima tuende kufuatilia. Mimi nikamuuliza mama, sasa mama, utaenda, unajua baba amefikia huyu rafiki yake anaishi wapi? Mama akasema mjini ni mjini, sitaweza kushindwa kuweza kumuona, madam namjua rafiki yake, nitamtafuta mpaka kumpata. Natakapompata baba yenu nitarudi naye nyumbani. Lakini dada akasema, sasa mama ukiondoka itakuwaje? Itakuwaje? Yani dada anawaza baada ya mama kuondoka hali itakuwaje? Lakini mama alitutoa wasiwasi. Mama alisema msiogope, lazima tuweze kujua baba yenu uko wapi. Unajua rafiki yangu kaniambia baba yenu anaweza akawa ameenda huko amefanikiwa, pengine kuna mwanamke ameweza kuishika akili yake, ametusahau kabisa huko. Lazima niende nikajua katika mazingira gani. Kama hakuna chochote alichokipata, turudi naye nyumbani, tuendelee kuishi maisha kama tulivyokuwa tunaishi. Kweli baada ya mama kutuambia hayo, tuliona ni kweli, hatujui baba yuko katika mazingira gani. Basi kama mama anaweza, atamfuata. Kweli mama aliweza kufanya maandalizi na kuweza kumfuata baba. Penina anasema nachokijua ni kitu kimoja kutoka kwa wazazi wangu. Tunaishi hapa katika ardhi hii hapa kijijini, lakini sentensi kubwa ambayo wazazi wangu wamekuwa wakisema, tunaishi katika ardhi ambayo haina rutuba, ardhi ambayo haina matunda. Wanatumia nguvu nyingi sana, lakini matokeo ni madogo sana. Wamekuwa wakilalamika. Mimi najua hilo siku zote, na najua wazazi wangu hawapendi kuishi hapa, na ndio maana baba ameenda kupambana ili siku moja tuondoke hapa, twende tukaishi sehemu nyingine, mazingira mengine ambayo pengine yanaweza yakawa na mafanikio katika kilimo na katika vingi ambavyo tunakuwa tunafanya. Mama alipoondoka nyumba ilikuwa na upweke sana. Penina anasema basi tukawa tupo na dada, tuna matumaini sana na mama. Ninavyojua tu mama akienda atarejea mapema na atamrudisha baba kwa mazingira yote yale. Lakini Penina anasema hiki ninachokizungumza nakizungumza kutoka katika kilindi cha moyo wangu. Moyo wangu unaugua na kuumia sana. Tulikaa mpaka mwezi mzima hatuna taarifa za kumhusu mama, na niko mimi na dadangu peke yetu. Penina anasema tulikaa zaidi mpaka ikafika miezi 6. Hakuna mtu yote mwenye taarifa ya mama zaidi ya hii ambayo mama alituambia anaenda kumfuata baba. Sisi tunajua mkoa ambao mama anasema anaenda kumfuata baba, na huo huo ndo baba alienda kwa ajili ya kukutana na rafiki yake kwa ajili ya kibiashara, na kuna fedha ambayo baba aliondoka nayo na kwamba hii ndio itaenda kumsaidia na kuweza kupata mwanga katika biashara ambayo anakwenda kuifanya. Mara zote dada alikuwa akiniambia, Penina mdogo wangu, mama hawezi kutuacha, anaweza akarudi hata leo, usilie. Kwa sababu muda mwingi nilikuwa nalia, namwambia dada, ina maana mama ameondoka, ina maana sasa sisi tutabaki peke yetu, ina maana mama naye ametukimbia. Kwa nini sisi wazazi wanatukimbia? Kwani sisi tuna matatizo gani? Lakini dada mara zote aliniambia hapana, mama hawezi kutuacha, hata baba pia watarudi tu, na tutaendelea kuishi na maisha kama mwanzo, hatutapata changamoto kama hizi hapa tunazozipata. Hali imekuwa ni mbaya sana. Penina anasema familia, yani ndugu, waliliona hilo na walizungumza kila mmoja kwa sehemu yake. Wengine walisema, yani wazazi wa siku hizi, tazama watu wanajipanga wanakimbia watoto jamani, sasa wanamwachia nani mzigo huu, wanamwachia nani? Yani kama wazazi wetu wametukimbia. Nakumbuka kuna ndugu mmoja alisema, yani akitaja babangu amekuwa ni mtu mwenye mawazo sana, alafu anatamani maisha mazuri na wakati hana elimu. Huu ni ujinga. Yani maneno kama hayo tulizidi kuyasikia. Lakini inafika kipindi hata chakula inakuwa ni changamoto, tunasaidiwa na ndugu. Mambo yakawa magumu, hata kwenda shule pia ikawa ni changamoto. Tulikaa miezi 6 mama naye akiwa hayupo nyumbani, na mama alisema atarejea haraka sana baada tu ya kukutana na baba.
Yaani sisi tunajiuliza, hivi ina maana huko alikoenda hawajakutana? Sasa mama kama imeshindikana kukutana na baba, kwa nini mama asirudi nyumbani aje kwetu sisi tukae, hata kama baba ameamua kutukimbia? Lakini ni mawazo, ni vitu ambavyo tunaviwaza, lakini tuko peke yetu. Mwaka ulipita, mama hayupo, tukalia, tukalia kweli, lakini hatukuweza kubadilisha chochote. Tulibaki na nguo za mama na vitu vya mama na kumbukumbu kumhusu mama, na mama ndio ilitumiza zaidi kuliko baba. Maana baba alipoondoka tulibaki na mama. Leo tumekuwa kama yatima, ndugu anatusaidia na hakuna ndugu yoyote ambaye anajua wazazi wetu wameenda wapi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Penina.
Ripoti ya leo ubaoni.
Penina anasema tulikaa pale kijijini kwa muda kwa sababu elimu ikawa kama ndo imeishia hapo. Mambo mengi yakawa yamevurugika, na dada zaidi ndo alikuwa anapambana kwa ajili yangu, kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza kusimama masomo, na akasema basi mimi niendelee, atanipigania hata kama wazazi hawapo, atasimama na kuhakikisha mimi napata elimu na maisha yaendelee kusonga mbele. Nakumbuka siku moja shangazi aliweza kusema atatuchukua na kuweza kutupa hifadhi, atatuchukua kwa ajili ya kuweza kutusaidia hasa kuhusu pia elimu. Ndicho alichosema na ndivyo alivyoambia ndugu kwamba atatuchukua. Na ni kweli shangazi aliweza kutuchukua hapa tulipokuwa tunakaa kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni wazazi wangu walikuwa wamejenga, lakini shangazi akasema hii nyumba haitaweza kusaidia chochote kama hakuna chakula. Lazima tuangalie namna, labda tupangishe hela itakayopatikana, tuone namna gani inaweza ikasaidia kwa ajili ya elimu. Lakini hakuna chochote hapa sasa hivi tunaweza tukasema tunakipata. Nyumba yenyewe kusema kupangisha sijui ni shilingi ngapi kutokana na nyumba yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi pamoja na dada tuliweza kuambatana pamoja tukaenda kwa shangazi na kwenda kuanza kuishi na shangazi. Shangazi yuko na mume wake. Kwa hiyo angalau tunaweza pata chakula, tunaweza tukapata mahitaji hapa na pale ambayo yanahitajika. Na shangazi aliweza kusema ataniendeleza kimasomo, hasa mimi, kwamba usijali utasoma. Na shangazi alikuwa na watoto wake pia ambao hatujatofautiana kiumri, hasa mimi. Penina anasema basi ikawa ni nafuu, lakini kwa kipindi chote hicho mimi bado nangoja, hata dada anangoja, tukiwa na matumaini siku moja mama atarejea, tutaungana naye na tutajua nini ambacho kilimfanya aondoke na akae muda wote huo. Lakini hata tukawa tunaamini kwamba baba kuna siku atarudi, tutajumuika tena kama familia na kuishi maisha ya furaha kama tuliokuwa nayo mwanzo. Basi maisha yakawa hivyo. Penina anaendelea kusema, dada mara nyingi nilivyokuwa nikizungumza naye alikuwa ananiambia hatuwezi kuendelea kukaa hapa, tukawa tu tumetulia. Mimi na wasiwasi sana kuhusu mama na baba. Hii sentensi dada alikuwa akizungumza mara kwa mara. Hata mimi nikawa namwambia dada, hata mimi na wasiwasi, ni namna gani tunaweza tukajua rafiki wa baba? Dada akasema mimi najua mahali ambako baba alienda, na huko ndiko mama ambako alienda pia kwa ajili ya kuweza kumfuata baba. Nikamwambia una wazo gani sasa? Basi tuondoke twende tukawatafute, usikute wameenda huko wamekutana labda na changamoto. Dada akawa anasema sasa siwezi kusema niondoke na wewe, labda niende mimi niende kumwangalia, halafu mimi nitakuwa mwaminifu kuweza kurudisha majibu. Nikamwambia dada, sasa utaondoka utaniacha mimi hapa na nani? Na vipi wewe ukiondoka usiporudi? Akaniambia hivi nawezaje mimi kukuacha wewe mdogo wangu? Haiwezekani. Hata kama mama ameondoka, yeye ametuacha, baba ameondoka, lakini mimi siwezi kukuacha Penina, wewe ni mdogo wangu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini hatuwezi kwenda wote wawili. Nakumbuka dada aliweza kumwambia shangazi, lakini shangazi hakutoa ushirikiano. Akasema sasa utajuaje walikoenda ni wapi na vipi ukienda kukutana na changamoto? Lakini dada ni mkubwa, ana misimamo yake pia. Dada alisema mimi lazima niondoke, lazima niende kumtafuta mama, siwezi nikakaa na sijui mamangu ampata matatizo gani, vipi akiwa amekutana na changamoto na amekosa msaada. Na shangazi akamwambia, kwa fedha za safari umezitoa wapi? Dada akasema, shangazi, mimi nimeshasema na safiri, naenda kumfuata mama. Kuhusu mambo ya nauli, na maana mimi tayari nishajipanga, sikwambii unipe nauli. Hivyo ndivyo ambavyo dada aliweza kusema. Na kweli dada aliweza kuniaga kwa upendo, akaniambia, mdogo wangu Penina, Mimi ninarejea. Takuja na majibu yote ya kumhusu mama, ya kumhusu baba. Takuja. Hata kama nitawakuta katika mazingira gani, takuja. Nisipofanikiwa pia sitachelewa. Sitakuweka katika wakati mgumu, nitakuja kukwambia. Na nitakaporudi, kama tutakosa wazazi wetu, tutaenda kuishi maisha mapya. Mimi nitapambana na tutaishi tena hivi kwa ndugu kama hivi ambavyo tunaishi. Nilimwambia dada sawa, na kwa imani nilikuwa najua dada atarejea, maana dadangu ananipenda sana, na hilo ndilo siku zote nimekuwa nikijua. Dada ananionea huruma sana, hawezi kuniacha mimi, yani hawezi kuniacha mimi nikateseka. Nikaambia dada, usifanye kama mama wala baba, utakachokutana nacho chochote njoo urudi, usiniache mimi peke yangu. Dada aliniahidi na dada aliondoka, mimi nikabaki na shangazi yangu. Penina anasema ilipita wiki, ikapita wiki ya pili, ukapita mpaka mwezi. Shangazi akawa anasema zaidi, anasema jamani, nyumba ikiwa na laana, nyumba yoyote ikiwa na laana, basi matatizo yatawaandama hata nyinyi msiohusika. Shangazi kwa mara ya kwanza nilisikia akizungumza hiyo sentence, sikuelewa. Shangazi akasema, yani nyumba yenye laana ukiikaribisha hiyo nyumba nyumbani mwako, basi unaandamwa na matatizo. Kwa mara nyingine sikuelewa maana ya hii sentence. Wakati huo dada alipokuwepo, angalau mimi nilikuwa nasaidiwa kazi, lakini sasa mimi ndo nafanya kazi zote, na ile ahadi ambayo aliweza kunipa shangazi ya kwamba nitasoma ilibaki kuwa ahadi tu, lakini zaidi nilikuwa nikifanya kazi za nyumbani, kuosha vyombo, kupiga deki, kuandaa chakula. Hizo ndizo zilikuwa ni kazi ambazo nazifanya, kuchota maji, kufua nguo za watoto wa shangazi na zake pia na za mume wake pia. Shangazi akanifanya nikawa dada wa kazi hapa nyumbani, na akiniambia, unadhani kusoma ni kitu rahisi kwamba talala tu utaamka uende shule? Hapana, lazima nifanye maandalizi. Mbona babako na mamako wamekukimbia, hawajawapelekeni nyinyi muendelee na shule? Alizungumza maneno hayo mara nyingi sana shangazi. Nikawa nasema sasa mbona dada arudi? Maana dada aliniambia chochote atakachokutana nacho atakuja na kunieleza. Na aliniambia endapo hatafanikiwa kukutana na wazazi, tutaondoka na tutaenda kuishi maisha yetu. Atapambana, hatutakaa tena kwa ndugu. Imani yangu ni kumgoja dada. Navumilia haya, nazidi kumgoja dada. Siku zilisogea bila kumuona dada.
Ripoti ya leo ubaoni.
Sijui nini ambacho kinaendelea. Hata nikisema nieleze, pengine ni ngumu mtu kuweza kunielewa. Ndugu zangu wote waliweza kuondoka, nikabaki peke yangu. Nakumbuka siku moja shangazi aliweza kurudi nyumbani akiwa na jazba sana, na alikuwa akisema, yani akizungumza na mme wake, si nilikwambia hakuna chochote tunaweza tukakifanya kikaendelea sasa hivi. Tuna nuksi ndani ya nyumba, yani tuna mkosi ndani ya nyumba, tuna mdudu ndani ya nyumba. Ni nuksi tu na mabalaa tu ndio tutakayotembea nayo kuanzia sasa hivi. Penina anasema hii sentensi sio mara ya kwanza namsikia shangazi akisema, lakini sielewi. Nilishasikia nyumba yenye laana ukiisogeza karibu na nyumba yako basi mambo yote yanavurugika. Sasa sielewi hii sentensi ina maana gani. Nakumbuka mume wa shangazi akasema, nilishakwambia toka mwanzo, wewe ni king'ang'anizi sana. King'ang'anizi, sasa angalia mambo ambayo tunapitia. Yaani mimi toka nimekuja hapa kwa shangazi, hakuna kitu chochote shangazi anashika kinashikika. Shughuli zote ambazo shangazi anafanya zote zinavurugika. Na kwa maelezo ya awali kwamba shangazi ameona kwa nini kila kitu kinavurugika, shangazi ameamua aende kwa wataalamu. Wataalamu wamemwambia kwenye nyumba yako umekaribisha nuksi, umekaribisha balaa. Yaani sasa mimi ndiye ambaye mwenye nuksi, mimi ndiye ambaye nimesababisha matatizo na naendelea kusababisha matatizo. Penina anasema nilijisikia vibaya sana baada ya kusikia habari hizi. Niliumia sana. Mimi sijui. Shangazi alisema, Penina, damu yako imelaaniwa, damu yako ina laana. Babako kakimbia. Unajua kwa nini babako amekimbia? Kakimbia babako, wewe ni mtoto wa laana. Mama yako naye amekimbia, kakimbia kwa sababu yako na dada yako, ndio maana wamekuacha. Sasa wamenitulia mimi mzigo. Mzigo ambao uendelee kunila mimi.
Tazama sasa hivi hakuna chochote ninachokishika. Nililia sana siku hiyo, nikamwambia shangazi, mimi sio mtoto wa laana, mimi ni mtoto kama watoto wengine. Akaniambia, si unaona mpaka una mdomo wa kunijibu. Sawa, unataka ujue kama wewe ni mtoto wa laana? Endelea kukaa, tukae uone kwa macho yako kwamba wewe ni mtoto wa laana, na ndio maana wenzako wamekukimbia. Kama mamako na babako wamekukimbia, mimi ni nani nikae na wewe? Penina, mimi ni nani niishi na wewe? Hata leo nikisema nikupeleke popote pale Penina, kama ni kilimo walikuwa wanavuna mazao hawatavuna tena. Nini kinachonikuta mimi sasa hivi? Ni kitu gani? Hakuna mtu tena yuko upande wangu, kila mtu ananiona mimi nimekuwa adui. Kwa sababu gani? Nimekaribisha laana kwenye familia. Wewe ni laana, ni mtoto wa laana. Penina anasema ya maneno yakawa yanapenya na kuniumiza. Kiukweli sijui nini maana ya mtoto wa laana. Yaani haya maneno ambayo ananiambia mimi sielewi, nasikia kichwa kinauma, najisikia vibaya. Lakini bado shangazi alinipa chakula, bado shangazi alinipa mahali nikalala. Lakini nilikuwa nikifanya kazi kweli kweli. Ninaamka mapema na kufanya kazi bila huruma na watoto wa shangazi, mimi na yeye tuko na umri sawa. Haya yote niliyavumilia nikimgoja mama. Hata nikisema mama, mimi mtoto wa laana, ndio umeamua kunikimbia, sasa umeniacha na nani? Dada, uliniahidi utarudi, siku zimesonga, sikuoni tena. Kilio changu siku na mchana, familia yangu irudi ije nichukue, maana sina pa kwenda, hakuna mtu wa kunisaidia. Nikisema nirudi kule kwenye nyumba yetu niishi, nitaishi vipi? Takimbilia wapi? Sioni mwanga. Elimu niliyoahidiwa na shangazi imekuwa ni elimu ya kufanya kazi ndani. Sina kingine ninachokitegemea. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Penina. Basi mimi leo niishie hapa. Kwa nini Penina anashare nasi haya? Karibu sana kesho msikilizaji, katika mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Penina. Tuyasikie mengi ambayo hakika yatakuwa elimu kwetu. Asante nyingi kwa ambayo nimeyapitia.